Kuna kitu ambacho hatukufundishwa tukiwa shule ni somo zima la mapenzi. Mapenzi yana darasa, yana chuo, kila mmoja anavyoyakuta na ndo anavyoyafanya, na mapenzi yana definition tofauti tofauti sana. Lakini pia mapenzi hayachagui tajiri au maskini. Hata watu wanaoishi chini ya $1 wanakuwa na mapenzi yao fulani. Juzi kuna clip moja ilikuwa imesambaa sana Forodhani pale, kuna mzee mtu mzima hivi alikuwa na mzee mwenzie wamekaa, unanielewa vizuri, watu wakapenda namna ambavyo wamekaa. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba kinachorun ni mapenzi, au sio bwana? Na watu tunatafuta, tunapambana kwa ajili ya mapenzi. Kwa hiyo tumeamua kuonyesha mapenzi ya chini ya $1, lakini mapenzi ya Kiafrika, lakini mapenzi pia ukiacha ya mahusiano kati ya fulani na fulani, mapenzi ya familia. Mapenzi ya familia, familia ikishikana kama ukuta inaweza ikafika kwenye nchi ya ahadi. Kuna familia tunaziona zinafanana hata biashara. Unakuta anakwambia mimi toka babu yangu alikuwa anauza uzi. Kwa hiyo wote wanafanya biashara ile ile, tofauti kidogo na sisi wa Afrika. Kukuta mjomba anaendesha magari, basi kaka atakuwa anauza uyoga. Hatufanani kwenye biashara. Kwa hiyo tumejaribu kuwakumbusha Waafrika na kuwakumbusha vijana wenzetu, tukifanana kwenye mapenzi, tukifanana kwenye kupendana, tukishikana kama ukuta, tunaweza tukafika nchi ya ahadi. Tafsiri sahihi ya Baraluko. Baraluko ni tamthilia ambayo itaenda kuruka kwenye YouTube channel ya Gabo Zigamba.
Hapo hapo kwenye hii tamthilia ni lini?
Of course ni na inaruka lini? Maana yake ni kesho. Okay, kesho siku ya Jumatano, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutakuwa tuko hewani, tutakuwa tuko live. Yes.
Kwa nini umeona iende YouTube na sio sehemu nyingine?
Kwa nini nimeona iende YouTube na sio sehemu nyingine kama ilivyozoeleka? Ni kwamba kuna namna ambavyo inaonekana kuna watu wengi huwa wanapitwa na baadhi ya kazi zetu. Watu wako busy sana maofisini, watu wako busy sana. Kwa hiyo vitu vingi muda mwingine wanakuwa wanavitumia kwenye simu. Lakini pia kuna utamaduni fulani wa kukaa kwenye TV unaonekana kama unapungua, namba zinaenda zinapungua. Yaani haifanani mwanzo na sasa. Kwa hiyo kiu yetu kuto kumwacha yeyote katika mashabiki zetu. Kwa hiyo kuna mashabiki ambao tumeona tu bora tuwawekei kwenye YouTube. Kwa hiyo haina tafsiri mbaya, haina tafsiri yoyote isipokuwa ni kuendelea kujikuza. Kitu kingine, kuna diaspora wengi sana. Mimi ni muumini wa kusafiri sana. Mimi nasafiri sana. Namshukuru Mungu katika hilo. Kwa hiyo unakutana na diaspora wengi wanasema kazi zenu hatuzioni, kazi zenu hatuzipati, kazi zenu hatuzioni, sio? Kwa hiyo pia wao, huu ndio wakati wao sahihi wa kuweza kuona kazi zetu hapo.
Kwenye hilo hilo, wengine waliamini hizi TV uwepo wao kwa chaneli zote mbili za Azam, DStv na nyinginezo zimekuwa ni mkombozi kwa wasanii upande wa filamu, kwa sababu zimekuwa zikinunua vizuri na kuboresha vizuri. Sio Watanzania wote wana TV, haswa wale wa hali ya chini. Unakuta, I mean sio TV, smartphone. Sio Watanzania wote wana smartphone, haswa wale wa hali ya chini. Inaweza ikawa rahisi TV kama ni moja nyumbani wakashare kuliko simu na bundles na vitu vya namna hiyo. Kufikiria na yenyewe utakuwa unawanyima radha na burudani, au mwingine atakayewaza labda Gabo alienda akakuta budget ni ndogo akaona hapana, bora ikae kwenye channel yangu.
Of course ni wakombozi kama unavyozungumza, na wanatusaidia sana na wanatuofa mambo mengi sana na tunakuwa kwa ajili yao pia. Kwa hiyo sisi kuto kufanya hivi ambavyo tunafanya, kuna watu wengine tunawapoteza. Kwa kule tukiwepo, huku tukiwepo, hakuna kinachoharibika. Yaani tuseme tu kama ulaji wa chakula asubuhi akifanana na chakula cha mchana, cha mchana akifanana pia na chakula cha jioni. Lakini kuna watu jioni wanakula chai tu hivi na nini, lakini kuna mtu mwingine ukimpa chai na viazi anaona kama umempa mboga hivi, anasubiri ugali, sio? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo sisi tumeamua kuona kwamba of course kila kitu kiendelee, yani kwa wakati tofauti tofauti hapo.
Haikuogopeshi miaka minne mitano nyuma wasanii walikuja hadi na application ambazo zitaonyesha filamu za kwao, lakini bado likawa soko hili la upande wa kuonyesha kwenye digital likawa gumu na likasumbua sana. Wewe kuogopeshi kwamba itaenda isiende ikafanye vile vizuri kama matarajio yalivyo?
Majibu ya swali lako ni kwamba mimi sipo kwenye hii platform kwa ajili ya kupata.
Okay.
Mimi nipo kwenye hii platform kwa ajili ya kuwafikia mashabiki ambao wananihitaji mimi na wanipate.
Sasa platform za namna hii, Instagram, hizo sijui Facebook na mitandao mingine mingi, hatupo sisi kwa ajili ya maslahi, lakini tupo kwa ajili ya kujinadi, kujitangaza, kujifanyaje. Kwa sababu kuna kasumba moja ambao hatuna maagents. Kwa mfano ukiwauliza waigizaji wengi wanatamani waende kimataifa, wanatamani waende international. Sasa tunaendaje international? Kwa hiyo sasa kuna platform hizi ukiwa unaziacha unaweza usifike international, ikawa ndoto. Kwa hiyo mimi nipo huku kwenye hii platform kwa ajili ya kuwafikia wale watu ambao hawapati kazi zetu kwa wakati. Yes. Sijui kama nimejibu vizuri hiyo.
Umejibu vizuri sana.
Ah, okay.
Sababu hapo mwisho wa siku ningetaka kukuuliza kwamba hadi wa Korea wanauza movie Tanzania, unaiona inapostiwa Instagram, ila ukiklik kuiangalia kwa urefu unailipia.
Yes. Sawa.
Ila wewe hujaweka kipengele cha kulipia, ndio umerudi kwenye jibu la kwamba umetaka kwa ajili ya kupata.
Yes. Yes. Back for society, yes. Tafsiri ya kuchanika, kupasuka inaenda na bararuko. Karatasi linachanika, lakini ukiweka kuni kwa watu tulioishi kijijini, ukipasua hivi, sio inapasuka, inabararuka. Sio inaelewana vizuri eh? Yes. Kwa hiyo kupasuka na kubararuka vinataka kufanana, lakini bararuko inakuwa zaidi, yani inachawanyika, unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nimeamua kuchawanya, ni kubararua, sio? Kwa mfano kikombe hata kikianguka kile, ukisema kimepasuka, tofauti na kioo kikipasuka katikati, kile kinakuwa kimebararuka kile. Yes.
Mara yangu kwa tamthilia kubwa, hii ni tamthilia yangu ya tatu. Ya kwanza ilikuwa ni Hatia ambayo ilionekana Azam TV, na ya pili ilikuwa ni kwa JB ambayo ilikuwa ni Report, na hii ya sasa hivi ni kwa Gabs Media ambayo ni Baraluko. Kiukweli Watanzania wategemee vitu vikubwa sana, tumejipanga vizuri sana, ni tamthilia kubwa sana, tumeifanya vizuri sana. Yaani nimefanya vizuri kiukweli, na kila mmoja katika kila karakta yake ameitendea kazi vizuri na amefanya vizuri sana. Kwa hiyo wategemee burudani kubwa sana, wategemee mafunzo mengi sana. Anabella ambaye ni Beb Tatu, kwanza ni ambaye ana karakta zaidi ya moja. Hiyo house girl ni kama inaficha vitu vingi sana. Kwa hiyo wategemee vitu vingi ambavyo ni vya surprise vya nje ya huo house girl. Maana akaitwa Anabella.
Kwa majina niliyopewa na wazazi wangu naitwa Mary Mtemi. Kwenye Baraluko naitwa Veronica, lakini pia ni main character wa tamthilia hii. Ninajivunia leo kusimama hapa mbele yenu kuwa mmoja kati ya washiriki wa tamthilia hii kubwa kwangu. Kwangu mimi nimefanya kazi nyingi sana kwa muda mrefu na nina experience ya kutosha katika kazi hii na ninaijua jinsi ya kufanya kazi. Ila nikizungumzia Baraluko ni tamthilia ya kitofauti kidogo ambayo imekuja katika maadhi ya Kiafrika. Ni jamii fulani ya watu fulani wanaoamini katika vitu fulani, wanaoishi maisha fulani. Kiukweli Tanzania imekuwa na kiu kubwa ama njaa ya chakula kama Baraluko. Ninawasihi na kuwaomba mfikishe habari kwa Watanzania kwamba sasa sanaa imeamka, kwa maana kilichofanyika ndani ya Baraluko ni kitu ambacho hakijafanyika katika tamthilia nyingine zozote. Watu wengi wamekuwa wavivu ama waoga kwenye kufanya kazi ngumu, lakini believe me or not, kazi ngumu ndizo ambazo zinaweza kuleta matokeo chanya katika tasnia yetu. Tumekuwa tukifanya kazi nyingi kwenye kuiga utamaduni wa wenzetu na tunasahau kuonyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia katika nchi yetu. Tanzania ni nchi tajiri sana na kuna vitu vingi ambavyo vya kuonyesha kwenye Tanzania yetu ambavyo katika mabara ama taifa nyingine hakuna. Tumejaliwa vitu vingi na kupitia kazi ya sanaa tunawaahidi kupitia Baraluko tutawaonyesha vitu vingi na uzuri halisi wa Tanzania.